Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Fire. Huyu ni mchezaji kutoka SMZ, na huyu ni mchezaji kutoka SMZ, na huyu ni mchezaji kutoka SMZ, na huyu ni mdau, huyu anatokea mchezaji kutoka SMZ, na huyu ni dokta wetu, na huyu hapa ni dokta pia, huyu ni meneja wetu, hapa ni makocha wetu. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Idrisa Issa Kitwana, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Commanding Defense Forces Admin Unit, Brigadier Jenerali Saidi Hamis Said, mwenyekiti Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania wadogo, Deputy Sergeant Major afisa mtoa daraja la kwanza Martin Peter Kaziro, RS ya Mzalioko, mameneja kwa mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo ya majeshi kwa mwaka huu ilihusisha michezo idadi 7 ifuatavyo: Okay, mpira wa kikapu wanaume na wanawake, netiboli wanawake, riadha wanaume na
Kung Fu Master namba 12 mgongoni amekwenda kuainisha kwamba nishaanzisha mchezo kwenye ngome ya adui. Nyuki wanatuma mvamizi wao. Ulinzi wa SMZ unaonekana uko vizuri. Huyo ni 20 kutoka katika kikosi cha Nyuki. S. Ndani ya sekunde 30 anatakiwa kupambana. Yes, amefeli. Mission imefeli. Kwa hiyo pointi ya pili wanapata SMZ. Ndani ya sekunde 30 anatakiwa kupambana. Yes, amefeli. Mission imefeli. Kwa hiyo pointi ya pili wanapata SMZ. Aida anatoka, pointi moja wanapata SMZ. Once again Nyuki ina fail jump. Yes, yule ni mbavu kutokea Nyuki. Amemzuia. Huyo unaomuona anatokea Nyuki, anachokifanya kwenda kuvamia kwenye watu 7. Yes, inafeli, mission inafeli. Mchezo wa kabadi.
Mchezo wa kabadi ni pamoja na mbinu mbalimbali ambazo huwa zinatumika kijeshi.
Kwa maana kwamba kama hapo mnatuma mtu mmoja anakwenda kwa adui, akifika kule kila anayemgusa kwa maana kwamba amemuua, lakini anatakiwa aende halafu arudi. Kwa hiyo ikitokea kwamba amekwenda huku amewagusa wale, halafu akifika kabla hajagusa mstari wa kati akikamatwa huku, ina maana misheni yenu imefanya nini? Imefeli, na yule mliyemtuma kule ameshauawa. Lakini kama atakwenda kule atawagusa na atarudi akagusa ule mstari wa kati, ina maana misheni yenu imekuwa successful, amekwenda na amerudi salama. Asante, tuendelee.
Asante sana kaka. Huyo ni Daud Ashe kutokea katika kikosi cha KMK wakiunganisha vikosi kupata SMZ Kabadi. Anaruka amejump, anatafuta middle line. Akuipata middle line. Kwa hiyo mchezo wetu wa kabadi una escape walinzi, una escape vikwazo kwa lengo la kupata middle line. Anaambiwa mvamizi out, walinzi wamepata pointi moja. Lami kwa mara nyingine ni mchezaji hodari sana. Mission yake imefeli. Yes, asili ya mchezo huu unatokea ni mchezaji kutokea SMZ amekwenda kuvamia kwa wakati wake ndani ya sekunde 30. Akifika kule anatakiwa aseme neno kabadi. Ana survive katika ngome ya adui sekunde 30, escape, anawahi middle line. Aki, huyu ni mchezaji anatokea katika timu ya SMZ. Pia vile vile ni tegemezi katika timu ya Zanzibar Kabadi National Team. Once again, 20 ni mchezaji mahiri sana na ana nguvu. Anachokifanya 20 kutumia mguu au mkono kugusa adui. Mchezo wetu ni kugusa na kukamata ndani ya sekunde 30. No point. Anaingia tena Kung Fu Master kutokea SMZ Kabadi. Kung Fu Master namba mgongoni 12 ni mchezaji pia vile vile wa timu ya taifa, alisaidia Zanzibar Kabadi kupata ushindi wa 3 dhidi ya Msudani. Once again, Mbavu. Yes, kitendo kinachofanya anaitafuta middle line ndio issue. Sijajua mwamuzi atatoa mwamuzi gani. Mwamuzi wa leo ni kakaangu Mwinjuma kutoka katika kikosi cha kuzuia magendo, mwamuzi mkuu. Yes, akisaidiwa na ndugu Ansi kutokea katika vyuo vya haki namba 21 mgongoni. Huyu mchezaji ana historia nzuri sana. Amekamilisha point kupitia captain 1 point. Rider save, defend out. Babu anapambana lakini hamna kitu. Hakuwahi middle line. Kwa katika ngome ya SMZ ni mchezo wa kuvamia ndani ya sekunde 30. Unatuma mshambulizi, unatuma mvamizi ambaye kwa rider, sisi walinzi tuna defend. Kwa mara nyingine tena Daud Alashe ni mchezaji mahiri sana wa national team pia vile vile. Anatokea katika kikosi cha KMK, huyo ni Daud. Kwanza nini? Ana survive. Yes, na mateke captain amewahi middle line. Unakwenda kugusa, unawahi middle line. Kwa hiyo pointi moja inaenda kwa SMZ. Ndugu Sufiani anatoka nje. Anaingia Mwadini. Yes, Mwadini ana yes, anatoka Mwadini. Anaingia Kung Fu Master. Huyo ni Kung Fu Master. Anaingia katika kikosi cha SMZ Kung Fu Master. Kung Fu Master. Kung Fu Master ana escape, anamescape adui, anamwambia mchezo unahitaji hasira, ni akili ikiongoza nguvu. Wao wako saba, yeye ni mmoja. Ni mchezo ambao unatakiwa kutumia akili ikiongoza nguvu. Anashambuliwa, inafeli, anaiwahi middle line. Amewaiwa. Mshambuliaji wa Nyuki, shambulio lake limefeli, anatoka nje. Huyu ni Najim, team captain wa SMZ Kabadi, na pia vile alikuwa ni team captain wa national team. Zanzibar Kabadi ilitokea mshindi wa tatu. Hii ni kwa kiasi gani tunaona huu mchezo wa kabadi umetengenezea CV nzuri taifa letu kimchezo. Aki namba 21 mgongoni Aki. Hapo wakimkamata mvamizi wanapata pointi 3. No point. 20. Yes, huyu ni mvamizi kutokea katika kikosi cha Nyuki. Anapambana ndani ya sekunde 30. Kikosi cha SMZ safu yake ya ulinzi Ipo mahiri kweli kweli. Huyu namba 7 unaomuona mheshimiwa ni mchezaji ambaye anashiriki michezo mingi sana kutoka yes 20. Yes. 20 amefanikisha shambulio, pointi 2 zinaenda kwa Nyuki. Kwa hiyo Nyuki wanaingiza wachezaji wawili. Once again Aki namba 21 mgongoni kutokea SMZ Aki. Akitokea katika kikosi cha kuzuia magendo Aki KMKM. Huyo ni Aki. Ni mchezaji pia wa timu ya taifa. Mheshimiwa huyu ni mchezaji ambaye alipambana ipasavyo Nairobi kuhakikisha Zanzibar inatokea mshindi wa tatu. Aki ameiwahi middle line. Wanapata SMZ. Anaingia Mudini kutokea katika kikosi cha Nyuki. Huyu ni mchezaji ambaye anatumia aina ya kuescape kwa kuruka juu, anaruka juu, ni master jump. Lakini shambulio limefika, anawahi middle line. Amewahi middle line. Unakuja unagusa, alafu unaenda kutafuta middle line ilipo. Swala ni kuitafuta middle line. Unaweza kuwagusa vizuri wapinzani, lakini lengo kuu ni kuipata middle line. Huyu ni Dauda Shehe, ni mchezaji mahiri sana ndugu mgeni rasmi, na alikuwa miongoni mwa mchezaji katika kikosi cha timu ya taifa. Anachukua bonus. Issue ni kutengeneza contact, ni kugusa. Mwamuzi wa nyuma aliyofunga anasema ameipata bonus Dau. Yes, amepata bonus moja na akapata na point moja. Yes, kipindi cha kwanza kimetamatika baina ya Nyuki Kabadi na SMZ. Nyuki Kabadi. Yes, muda wa mapumziko nao ni muda wa shirum. Yes, ni muda mchache sana hii demonstration phase 2 ya ni asili pia vile vile ya burudani aina yake. Yes. Anachokifanya pale ni kumtafuta mpinzani mdhaifu wake kati ya SMZ na Korea Culture Foundation. Anayeenda chini kuruhusu kiungo chake chochote cha mwili kikienda chini, ndugu mgeni rasmi ndo amekubali kushindwa. Yes. Mchezaji wa SMZ ameshindwa hiyo shambulio. Yes. Kwa hiyo Korea Culture wameshinda. Makofi kwa Korea Culture. Wanaingia tena kwa mara nyingine. Hili ni bato baina ya Korea Culture na SMZ. Huyu ni Juma Faza kutokea katika kikosi cha KVZ. S. Kama unavyoona hapo, hiyo ni setup ya mchezo. Kipindi tunaitafuta off time, tumebakiza dakika 3. Anayetanguliza kiungo chake chochote cha mwili chini ndio ameshindwa kwenye huu mchezo wa shiru. Ni aina kama ya Amerika. Faza kutokea SMZ anapambana. Huyu ni Faza, ni mchezaji pia wa kabadi. Faza anapambana. Yes, anayeenda chini ndio amekubali kushindwa hiyo mission. Faza bado, yes. Bado. Unataka
Nyie wachezaji wengine tunaomba mketi chini huko ili wale wa kule nyuma waone, au piga goti. Jamaa kakomaa.
yes, mnanake ni mkali. Angalia, Faza akubali kuiangusha SMZ. Mnanake ni mkali, anaitwa Faza, pambana. Na huyu anayepambana naye ni ashakwenda Korea, amerudi, ana medali zote, anaambiwa ashachoka. Yes, Faza anaambiwa ashachoka. SMZ imepata Kristo. Ni burudani ya aina yake ndugu mgeni rasmi. SMZ wanashinda awamu ya pili. Faza anaishindisha SMZ. Yes, once again SMZ na Korea Culture kwa mara nyingine. Mwanzo ni 1-1. Mdanange mkali. Yes, namna hiyo. Atayeanza kwenda chini. Ndugu mgeni rasmi. Yes. SMZ wameshinda kwa mara ya pili. Piga makofi kwa SMZ. Yes, SMZ.
Ndugu Mudrik ameshinda SMZ. Wanaingia tena SMZ dhidi ya Nyuki, dhidi ya Korea Kacha. Yes, huyo ni zimebakia dakika 2. Yes, inaonekana ni mapema tena SMZ wanashinda. SMZ wanashinda. SMZ kwa mara ya tatu. SMZ hii ya 4. Yes, acha tuone raundi ya 4. Ali kutokea SMZ anapigiwa makofi. Yes, hizo ni setup za mchezo wetu. Unaitwa Shirum. Usijaribu nyumbani huu, usijaribu. Kama hujaonana na Master Kim na meneja Jennifer kutokea Korea Kacha. Tunamwona Ali kutokea SMZ na ndugu Johnson kutokea Korea Kacha wakisetiwa pale. Tumebakiza dakika 2 waamuzi. Yes, Mdanange mkali. Atayeanza kwenda chini ndio amekubali kushindwa. Na wachezaji waanza kupasha kuingia, muda hatuna. Ali anaitwa, anaambiwa usije ukatuangusha. Mdanange ni mkali, Ali akubali, anasema mimi siwezi kuiangusha SMZ. Hiyo ni vita. Yes, nimesikia nyuma huko, hapa pana vita. Nice. Yes. Ali akubali. Lazima aende chini, hamna draw hapo. Lazima mmoja alame mchanga. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi kwa ajili ya hamasa. Makofi kwa wingi. Yes, SMZ. Ali. Yes, mchezo. Asante sana Shirum, asante sana Korea Kacha. Mchezo wa Shirum. Makofi kwa SMZ. Yes, asante sana Master Kim. Yes, huyu ni mwamuzi msaidizi wale ndugu mgeni rasmi. Yes, mwamuzi mkuu anamruhusu mvamizi kwenda kuvamia. Mdanange ni mkali, huyu ni 20 kutokea Nyuki. Wamekuja kwa spidi Nyuki, kwa mujibu wa jina lao Nyuki. Yes. Nyuki anatengeneza two touch. Lakini inakataa, unagusa hata kwa mguu. Yes, tunamuona anaitwa Munziri. Huyu ni Munziri, ni mchezaji hatari sana mheshimiwa. Hatari, ni mlinzi hatari sana. Yes, 20 ana survive tena ndani ya sekunde 30 hakupata point. Mwamuzi anasema no point. Anaingia tena Daud Al Sheikh kutokea katika kikosi cha SMZ. Ni mchezaji mahiri sana, ameipatia sifa sana KMKM pia katika mchezo wa kabadi. Anastahili pongezi. I think anaonyesha kama ni bonus point. Nimechukua bonus, lakini sijui mwamuzi ataamua nini. Amepata bonus point. Bonus point. Yes. Yes. Mwamuzi aliruhusu mvamizi, mlinzi hatari sana. 1 point SMZ. 11-6 SMZ kati ya Nyuki. Huyu ni Aki. Ndugu mgeni rasmi, mchezo wa kabadi Zanzibar Kabadi iliwasilisha timu yake 2024 kwenye mashindano ya kabadi ya Afrika. Wametokea nafasi ya 3 Afrika. Wanawake wametokea nafasi ya 2 Afrika. Na wanawake wamequalify kwenda katika mashindano ya dunia. Yes. Asante sana. Hizo ni miongoni mwa CV nzuri za mchezo huu wa kabadi. Tunashukuru sana walezi wetu Baraza la Michezo. Tunashukuru BAMATA. No point. Yes, ile ni no point. Daud Arashe kwa mara nyingine tena ni mchezaji sana mahiri. Pointi zake mara nyingi sana anazichukulia kupitia bonus. Muone tena. Amegewa nafasi, aitumilie. Daud Arashe hamna kitu. Wanapata tu point SMZ. Defender out, Enda save. Yes, scoreboard tunaona pale. 20 amefeli kwenye ile shambulio. Scoreboard. Nyuki Kabadi wana 6.
SMZ wana 25. Aki kutokea SMZ Kabadi. Huyo ni Aki. Yes, Aki anafanya shambulio lakini yes. Wamefanya uzembe wachezaji wa Nyuki. Walichokifanya kutomtoa mvamizi. Kwa hiyo wanatoka wawili. 2 point wanapata SMZ. Yes. Back anafanikisha shambulio. Kwa mara nyingine tena hapo wakimkamata Laida, wakimkamata mvamizi wanapata pointi 2. Yes. Inaitwa ni super tackle. Wakimkamata hapo wanapata pointi 2. Captain anamwambia rudi. Yes. No point. Anaingia tena mbavu kwa mara nyingine. Anaambiwa mbavu umakini. Mchezo unahitaji umakini, unagusa hata kwa mguu. Anaambiwa asilale, hapo sio nyumbani. Mbavu anapata mbavu, yes. Huyo ni mbavu. Anatokea Nyuki. Kwa hiyo Nyuki. Mchezo umebakia dakika 2. Dakika 2. Huyo ni Kung Fu Master. Kung Fu Master ni kijana hatari sana. Kung Fu Master. Kung Fu Master. Yes, Kung Fu Master imefeli. Ni super, so super. Yes. Yes, anatoka Naso kutokea JKU. Namba 6 mgongoni. Anatoka down. Substitution SMZ. Zimebakia dakika 2. Yes, anaingia Ramazan, one nas. Sijajua wanamaanisha nini one nas. Yes. Anapata pointi pale. Ni mkongo kwenye kabadi, anaingia Hassan Ng'ombe. Hassan anaingia. Hassan ana yes, kisha inafeli Hassan. Once anatafuta middle line lakini haipati. Imebakia dakika 1. KMKM anaingia Faza kutokea KVZ. Yes, huyo ni Kung Fu Master mheshimiwa. Kung Fu Master ni mchezaji aliyesaidia timu ya taifa. Kung Fu Master inafeli mission yake. Huyo dhidi ya Msudani alibakia peke yake na akarudi na ushindi. Alirudisha ushindi wa 3 Zanzibar na kuiheshimisha taifa. Huyo ni Hassan kutokea KMK SMZ Kabadi. Hassan Ng'ombe anachokifanya ni mwanariadha pia vile vile, ndugu mgeni rasmi. Hassan Ng'ombe anawatafuta, anasema mimi nipo mmoja lakini nyinyi ni wengi. Hassan Ng'ombe mission inafeli, ndugu mgeni rasmi. Hassan amefeli. Yes, one yes. Zimebakia laini mbili kwa kila upande. No point. Huyo ni imefeli mission, anawaangalia. Anasema mniwezi. Zimebakia sekunde 50. Last rider ni uvamizi wa mwisho kuelekea kufunga mchezo wetu. Lami once again. Lami kutokea Nyuki. Wanasema point wanaitaka. Yes, Lami inafeli shambulio, anawahi middle line, inafeli. Yes. 1 point wanapata SMZ. SMZ wanapata pointi 1. Wanasema pointi wanaitaka kwa sababu pointi moja ukiipoteza nywele, yes, shambulio linafeli. Asante sana, asante sana. Unywele mission imefeta. Na mchezo wetu umekwisha, ndugu mgeni rasmi. Yes. Asante sana ndugu mgeni rasmi, kama hivyo unavyoona. Yes, wanaonyesha umoja. Hii ni timu itaenda kujenga timu ya taifa ya majeshi kuelekea mashindano ya Afrika na ya dunia pia vile vile. Tunaonyesha umoja wetu ndugu mgeni rasmi. SMZ wamepata pointi 21, Nyuki Kabadi wamepata pointi 31. Yes, wanaonyesha umoja wao. Hii ni Zanzibar Kabadi, Tanzania Kabadi. Yes, wanaonyesha umoja wao, sisi ni wamoja. Michezo ni sehemu ya kukuza Uzalendo, michezo ni sehemu ya kukuza fursa na kulitangaza taifa letu. Makofi, makofi kwa timu zote mbili kwa kukamilisha demonstration ya Kabadi Phase 2 2025. Makofi, asante sana. Karibu kiongozi.
Asante, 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 hongereni sana Nyuki Kabadi 101 kwa ushindi wenu wa pointi 31 kwa 21 za SMZ. Hongereni, hongereni sana walioshinda. Inaombwa walezi wa SMZ Kabadi, Luteni Kanali Shamuna pamoja na Hassan, na nyinyi mshuke kwa ajili ya kwenda kuchukua zawadi ya medali. Walezi tafadhali wa timu hizo. Wakati huo wachezaji wa Serum nanyi mjiandae. Mshindi wa mchezo wa Serum SMZ, mshindi wa pili Korea Culture, nanyi mjiandae uwanjani kwa haraka haraka. Tuanze kupunguza vifaa ambavyo viko uwanjani, tuanze kupunguza.